Mmekuwa mkiniuliza kama Catch Power ni hospitali. Catch Power si hospitali, ila ni kituo ambacho tumekuwa tukitumia njia mbadala kwa ajili ya matibabu. Na kwenye nyumba yetu ya Health Catch Power kuna maandishi mingi ambayo leo nataka kupea kameramani kazi ya kuwasomea. Kameramani, nataka uwasomee hii hapa juu.
This is your last healing place.
Sijui kama ushaienda mahali pengine ukapata maandishi kama hii. This is your last healing place. Ninamaanisha haje ama haya maandishi yanamaanisha haje? Ukishaingia ndani ya Health Catch Power, ukishaingia tu ndani ya hii nyumba, hautatoka mahala hapa kwenda kutafuta matibabu. Juu wenye utakutana na wao kwa mlango wakiingia ni watu ambao wamezunguka kwa hospitali tofauti tofauti na wajaweza kupata ile permanent solution. That's why they are coming here at Catch Power. So Catch Power is your last healing place. Ukishakanyanga ni hivyo, shida zako zimeishia pale. Kameramani, hakuna kuchoka, nataka wasomee tena hii.
Just believe Catch Power, you heal 100%.
Just believe and heal 100%.
100%.
Kisha tuamini maelezo yetu, bidhaa zetu, ukishazipenda na uziamini, kupona utapona. Juu kupona nayo Catch Power ni compulsory. Kupona at Catch Power is compulsory. We amini tu. Nataka uwasomee nyingine pale juu.
Cold body, many diseases. Warm body, good health.
Asoma tena kwa nguvu, kuna mwenye hajasikia aweze kuipata vizuri.
Cold body, many diseases. Warm body, good health.
Wakati mwili wako umekuwa na baridi, hiyo baridi yenyewe inakuwa ni tatizo ama inakuwa ni changamoto pale kwa mwili. Baridi iko na uwezo wa kuleta mashida mingi ama tatizo mingi pale kwa mwili, shida ambazo unazijua wewe mwenyewe. Baridi ikishaingia kwenye mwili wako iko na uwezo hata wa kupunguza immunity yako ya mwili. Ukishafika Catch Power utapatana na thermotherapy ambayo ina deal na baridi proper na unatoka pale ukiwa sawa. Ma'am, leo ni siku yako ya ngapi kututembelea kwenye huduma zetu za Catch Power?
15.
15. Na umeweza kusikia haje wakati umeweza kukuja hizo siku 15?
Nimesikia mzuri, nimebaki kadogo hapa kausuku.
Kamebaki kidogo kwa uchungu. Si vile inakuja ikienda, si vile ilikuanga.
Kakakuja kakaenda. Hapana.
Oh, kwa hivyo imebaki kidogo. Hiyo kidogo yenye imebaki, hizo siku zenye umebakisha ufuatanisha zaidi ndio uweze kukua sawa sawa. Na naona unatoa jasho. Kwani unasikia nini kutokana na hiyo mashine?
Ni joto tu.
Ni joto tu. Joto ambayo haikuchomi ama inakuchoma?
Hapana, sio sana.
Good. Okay. Sasa hiyo joto itakusaidia zaidi. Hako kwa uchungu kamebaki kadogo, tutamalizania nako hapo hapo.
Sawa.
Ni sawa sawa? Thank you. Cameraman, umechoka?
But
Wasomee ingine ndio ile pale juu.
make our center best healing center.
Make our center best healing center.
Best healing center.
Make our center best healing center. How? Ni aje utafanya center yetu ikuwe best for healing? Ni kukuja kwako. Kufika kwako, ukishafika at Health Catch Power, juu utatibiwa na utoke na testimony that you will be making our center the best healing center. Welcome. We have been talking about quantum therapy. Now this is the quantum therapy. Wacha tusikie kutoka hii side. Ma'am, umekuwa ukitumia hii machine kwa muda mgani? Muda unatoshana aje?
Ule ninasikia
Ulikuja huku lini?
Jumatatu.
Jumatatu. Unasikia aje ukitumia hii machine?
Nimesikia vizuri na sikuumwa ule nilikuwa ngiumwa.
Unasikia vizuri?
Na
Na kuna mshipi wamekufunga hapo kwa mgongo. Unasikia aje kutokea hapo kwa mgongo hapo wamekufungia hiyo mshipi?
ule mshipi nasikia nini, kuna tuvitu tunanifinyafinya.
Kuna tuvitu tunakuchuna chuna. Okay. Hiyo ni vizuri, hiyo ndio inafanya ile nerves activation vile unasikia ikipiga piga ama ikikungonga gonga hivyo pale kwa mgongo. Kuna hizi zenye umewekewa kwa magoti. Pale kwa magoti unasikia nini?
Kama koti ninasikia kama
Unasikia hizo vibration? Okay. Sasa hiyo ndio inasaidia hiyo magoti. Hizo muscles relax pale kwa magoti na ina boost hiyo circulation pale kwa magoti. So hiyo maneno ya kuuma na magoti tulisema tunamalizia wapi?
Hapa.
Hapo. Na vile ulikuwa unaumwa na mwili ndivyo unaumwa leo?
Ha?
Vile mwili ilikuwa ndivyo iko leo ukikuja?
Si kama hivyo.
Si kama hivyo.
Usiku.
Imebadilika?
Ninapandilika usiku na inapungua.
Uchungu inapungua.
Sasa uzidi kufuatanisha ndio hiyo uchungu iweze kuisha kabisa. Ni sawa sawa?
Sawa sawa.
Okay, thank you. Nyingine nataka ambao wasomee pale juu, ambao ni fupi.
We heal together.
We heal Kwa nini nasema we heal together?
Together.
Tunapona kwa pamoja. Kwa nini? Kama wewe umepona, umekuja Catch Power siku 3, umesikia vizuri, huku unaweza kutembea, huku unaweza kujifanyia kazi na umeanza kujifanyia. Mbona usisaidie mwenzako? Mbona usisaidie jirani? Huyo sasa mwenye unajua pia anasumbuliwa na a certain condition, unaweza ukamwelekeza Health Catch Power. Thank you. Wasomee ile tena.
This is your last healing place.
Wasomee kwa sauti.
This is your last healing place.
Inamaanisha aje? Ukisha kanyanga kwenye hiki chumba, utapatana na watu ambao wametembea kwa hospitali tofauti tofauti, vile nimesema. Yule mtu ukiingia Catch Power, kumbuka this is your last healing place. Unafaa kuponea hapa. Then kama hujaponea Catch Power, sijui kama kuna matibabu inaweza kusaidia kupona. Only at Catch Power, mahali ni headquarters yao chronics ama shida zote za mwili. Karibuni sana. Tupone. Wasomea hii yenye napenda zaidi.
One family, one mat and one massager.
Warudie tena, hii naipenda zaidi.
One family, one mat and one massager.
Kwa nini tunasema vile? Tushakutibu ukapona. Ukaenda shughuli zako unazifanya kawaida, umerudi kwa shughuli zako. Lakini kumbuka zile vitu ambazo ulikuwa unafanya ndo zilichangia wewe kuweza kupata yale maumivu. Zile shughuli ulikuwa unafanya ndo zilichangia wewe kuweza kupata ile ugonjwa. Kwa hivyo ukiwa umetoka ndani ya hiki chumba na ukafanikiwa kupata kifaa kimoja ama bidhaa moja kutoka kwenye nyumba yetu ambayo ni Health Catch Power, itaweza kukusaidia wewe mwenyewe kuenda kuendelea kuweka mwili wako imara ukiwa pale nyumbani, na hiyo condition ama hiyo shida haitawahi kurudia tena, na pia utaweza kusaidia mwili wako kuzuia maneno mengine ukiwa unatumia nini? Kile kifaa chetu cha Health Catch Power. Thank you, thank you sana, karibuni na wakaribisha.